Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi wa daa bida'watihi ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'du, tunaendelea katika maneno ya Al-Muhaqqiq Al-Khalili ambapo tuliishia katika maneno yake aliposema fa innaka khabirun bi anna al-ma'lumati lana ajalluha qadran wa a'laha mahalla ma la yumkinu tasawwuruha asla. Na wewe unajua kwamba vitu ambavyo tunavijua sisi vilivyokuwa vitukufu vyao ni vile ambavyo huwezi kuvivutia picha yake. Wa min dhalika alilmu billahi ta'ala, na katika vitu hivyo vitukufu ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa bi asma'ihi, na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi kulliha, na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala zote. Kisha baada ya maneno akaendelea kwa kusema walaysa fi shay'in min hadha kullihi mimma yumkinu at-tasawwuru fihi, na katika haya tuliyoyasema maarifa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu hata kimoja katika vitu hivi ambavyo mtu anaweza akakifikiria, si dhati ya Allah, si majina yake, si sifa zake. Kisha baada ya maneno akaendelea akasema wa idha fakkara al-abdu fi nafsihi, na mtu atakapofikiria ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe, akaitazama hii nafsi yake Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiumba, wajada ma la yuhsi addaha, atapata mambo ambayo hawezi kuidhibiti idadi yake, min almalumat allati la yumkinu tasawwuruha, katika vitu anavyovijua ambavyo hawezi kuvifikiria. Falaqlu sifatun mawjuda, kwa mfano akili ni sifa ambayo ipo, wala yumkinu tasawwuruha, wala huwezi kuifikiria hii sifa ya akili, ukatupa wasifu wa akili uko vipi, huwezi. Wa hiya ma'lumatun lana, na sifa hii ya akili tunaifahamu, inafahamika kwetu. Wakadhalika alilmu, hal kadhalika sifa ya elimu, walhilmu, na upole, walghadabu washahwa, na hasira na matamanio, walirada, na matakwa, wa amthaluha mimma yatulu dhikruha, na mfano wa hayo katika mambo ambayo tukisema tuyataje yote yatakuwa ni mambo mengi ambayo tunayataja tunayafahamu, wala yumkinu tasawuruha, wala haiwezekani kuyafikiria. Kisha baada ya maneno akaendelea akasema, thumma inna ma lahu suwarun qa'ima la yatawaqafu alilmu biha ala wujdani tasawwuri. Ikisha hata tukija katika haya mambo ambayo yapo na picha zake zipo, hata tukija katika mambo haya basi tunakuta kwamba si lazima eti ili tuwe yajue mambo haya tuweze kuyafikiria, si lazima kuyafikiria ili tuyajue. Anasema fa inna Alilma mathalan biwujudi sadd dhil qarnain ilmun kafin fi ma'rifati wujudihi ghairu mawqufin ala wujdani tasawwurihi, kwani kujua sisi, kwa mfano anasema kujua kwamba kuna ukuta ambao umejengwa na Dhulqarnain, elimu hii ni elimu ambayo inatosha kutufahamisha sisi kwamba ukuta huu upo. Lakini je, tunaujua ukuta? Si lazim kujua ukuta huu. Kisha akaendelea akasema, ka ilmina bidhil qarnaini, vile vile sisi tunamjua Dhul Qarnain, lakini sura yake hata hatunayo katika akili zetu. Wa ilmina bi Adam alayhi salam wa Ibrahim wa Nuh wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuwajua mitume hao Nabii Adam, Nuh, Ibrahim na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wote tunawajua, lakini hatuna picha zao, hatuna sura zao katika akili zetu. Wa ilmina bi Jibrail wa Mikail wa Israfil, vile vile tunamjua Jibril, Mikail na Israfil, lakini hatuna picha zao katika akili zetu. Wa ilmuna bihaulai ka ilmina bi al-arshi al-azim was-samawati as-sab'i wa al-kirami al-katibin, na kuwajua kwetu malaika ni kama tunavyojua kwamba kuna arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbingu saba, kuna malaika wema wanaoandika wale mema na mabaya, wa ghairihim, na mengineyo, min almalumati allati laha fi al-asli suwarun qa'ima ghairu mawqufin alilma biha fi haqqina ala wujdani suwariha, na mengineyo ambayo kiasili yapo na yana sura na picha maalumu, lakini katika kuyajua sisi si lazima tuzijue picha zile na sura zile. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea Mungu akipenda katika darsa ijayo maneno ya Al-Muhaqqiq Al-Khalili. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.